Naam, asante sana kwa kusalia mwaminifu katika TV Magharibi na karibu tukaweze kuzamia awamu ya pili ya taarifa zetu. Mkutano wa kuangazia masuala ya tabia nchi wa COP28 ukitarajiwa kutamatika katika Falme za Emirati, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na yale ya kupigania haki za kibinadamu yamelalamika kutengwa huku masuala muhimu yakikosa kujadiliwa. Jeremiah Wekesa anatuarifu zaidi.
Mashirika hayo yakiongozwa na Profesa Nyukuri Barasa yaliyofanywa warsha ya siku 2 mjini Webuye kujadili mustakabali wa tabia nchi walikashifu wasimamizi wa mkutano wa COP28 wakidai inakera kuona kongamano hilo likihudhuriwa tu na mabwenyenye wanaochangia zaidi uharibifu wa mazingira na kutaka kila mshikadau kuhusishwa.
Sisi hatujahusishwa na tumeona kwamba yale ambayo yanaendelea katika hiyo kongamano inatukera. Washikadau ambao wako huko ni wale ambao tunasema ni mabwenyenye, wale ambao wafadhili wakubwa ambao pia wanachangia mambo ya uchafuzi wa mazingira na hewa. Sasa tumekuja hapa kulingana na mawazo yetu, hatujahusishwa huko. Tuko na malengo karibu nne ambayo ndio ya muhimu ambayo tunasema our major thematic areas. Tunataka wale watu wa chini wahusishwe katika hizo technology na innovations ambazo zinaweza kusaidia mambo ya climate change mitigation and adaptation.
Aidha, walisema mpangilio uliowekwa na serikali ya kaunti ya Bungoma kupambana na tabia nchi haijahusisha washikadau wote, huku wakidai kuna vipengele muhimu ambavyo serikali imeweka ila vinapaswa kuangaziwa upya.
The executives wamejiweka as people are going to implement this, and we are having a problem because how can an executive oversight himself? So tunasema kwamba it needs to be inclusive, that we need to include like wale watu ambao ni civil society, maybe the church or faith based organization, so that at the end of the day tunakuwa na ile accountability. Number two, the implementation plan is not very well kwa sababu unaona kwamba wanatoka tu kwa county alafu wanafika kwa ward. So we are wondering sasa iko sub county wapi? So the structures zenye wameweka in place to implement climate change issues, they are not conducive for us. And number two, kuna vipengee muhimu ambayo professor alikuwa amesema kwamba they don't support, but kuna mingi ambazo zina support. So we are saying a few things that tumekuja tumeona zina they don't support what you are doing. Ni kukaa chini kama washikadau, then we make sure we fine tune to suit everyone so that at the end of the day we achieve this goal together.
Na vile tumekaa hapa siku 2, tumechambua sera na sheria ambazo kaunti yetu au kaunti yetu ya Bungoma imeunda. Hasa tumechambua Climate Change Funding Act, tumechambua Climate Change Funding Policy na pia tumeangalia Climate Change Policy.
Aidha, kina mama kutoka Mlima Elgon akiwemo Petronila Ekon na Florence Awino kutoka Bumula wanadai wanawake hawajahusishwa kikamilifu licha ya wao kuathirika sana na mabadiliko ya tabia nchi, wakitaka serikali ya kaunti kutafuta mahali pa kutupa takataka.
Mimi ningependa kusema kama community yetu ya Mlima Elgon tunasi kwamba wamama wapewe alternative mechanism, wapewe njia mbadala ya kupata source ya energy. Tusikuwe tunaenda misitu kukata kuni. Tunaomba serikali yetu ya kaunti iweke njia mwafaka ambayo itasaidia kina mama waweze kuwa na njia mzuri ya kupata energy source. Pia waweze kupata elimu ambayo itafanya wawe na njia ya kutumia kuni kidogo kama maendeleo stove, so that hizi kuni zikuwe kidogo.
Ninaongea kwa uchungu na kwa huzuni sana kama mama. Hakika mara nyingi sana hatujahusishwa kwa mambo mengi. Hata walipokuwa wanachagua hizo committees za climate change in the world level, I normally see them just going to pastoral center, they go to Mabanga and they come back, but no implementation. So hatuelewi hizo climate change zilikuwa zinaenda kufanya nini.
Kwa sasa wanataka kuwepo mkutano wa kuhusisha washikadau wote, mbali na kutaka kuwekwa mbinu za kusaidia kuboresha mazingira na kutaka fedha zaidi kuwekezwa katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Mbinu yetu ambayo tutatumia ni kuweka dialogue mbele, tufanye negotiation. Tutawaambia kwamba tungependa waendelee kufanya biashara yao, hasa waige mfano ambayo inaitwa alternative energy. Sasa hiyo mambo ya fossil fuel ikuwe kitu ya kuweka kando, lakini wafanye biashara kwa kutuletea solar energy na biogas na vitu zingine ambayo Haiathiri mazingira yetu.
Nikiripotia TVmagharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.